Haleluya, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na nikusii hapo ulipo kabisa uwe tayari kupokea tena ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo. Ujumbe wangu ambao Roho Mtakatifu amenipa siku ya leo kwa ajili yako unasema muue shujaa ili uwe shujaa. Unajua katika maisha kuna vitu ambavyo lazima uvitoe ili uweke hapo vitu vipya. Kuna watu ambao wanatakiwa watoke ili wewe ukae. Kuna sababu hakuna kiti cha ufalme ambacho kinaweza kikaikaliwa na watu wafalme wawili. Ndio maana Waswahili wanasemaga jogoo mbili hawawezi kukaa pamoja, lazima mmoja amwachie nafasi mwingine. Ndio maana anasema ili uwe shujaa lazima umuue shujaa. Haleluya. Silete hapa somo la watu kuuana, lakini ninaomba Roho Mtakatifu aweze akueleweshe, sababu Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yako. Mungu amekuumba wewe kama shujaa, anataka ufanye kwa wewe, anataka mambo makubwa yaweze kufanyika kwa wewe, anataka uweze kuwa baraka kwa watu wengi, uweze kuwa msaada kwa watu wengi. Ukiona mahali ambapo watu wanalia shida, wewe ujue kwamba Mungu anakuita wewe ili uweze kuwa suluhisho kwa hiyo shida. Ukiona mahali ambapo watu wanalia sana magonjwa, watu wa dunia nzima inalia leo corona, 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 nikwambie Mungu anamtaka mtu mmoja ambaye ataua hiyo corona, aidha kwa kuleta dawa ya corona au kwa kuleta kama namna gani solution kwamba hiyo corona itatoweka kwa ajili ya mtu mmoja. Yaani huyo mtu badala ya watu kuona corona watakuwa namuona huyo mtu. Badala ya watu kutaja corona, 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 corona inasumbua watu, watu watakuwa wanataja jina la huyo mtu ambaye ataleta suluhisho kwa ajili ya hiyo corona. Ndio maana anasema umuue shujaa ili uwe shujaa. Ngoja tusome Biblia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura yake ya 17 mstari wa 51. Biblia neno la Mungu linasema hivi: ndipo Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta ulani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Na Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Haleluya. Daudi, Biblia inasema kwamba Daudi alitoka nyumbani kwao, baba yake akamtuma, enda kambini huko, ndugu zako wako kwenye shamba la vita, uwapelekee chakula, uwapelekee mikate. Na Daudi alipofika hapo akaona shujaa mmoja, sababu inawezekana wale walikuwa wamekaa kule siku nyingi, mpaka baba ametuma kwamba peleka chakula uwajulie hali ndugu zako, walikuwa wamekaa siku nyingi kule. Na kule walikuwa wamekaa, kuna shujaa mmoja wa Wafilisti ambaye alikuwa anatoa maneno matusi, anatukana jeshi la Israeli, anatukana jeshi, anatukana Mungu wa Israeli, anatukana mfalme wa Israeli. Na Daudi alipofika hapo akaona, mbona hii ni too much? Mtu gani huyu ambaye anaweza kumtukana Mungu kwa kiwango hiki? Mtu gani huyu anaweza katukana taifa, jeshi nzima la Mungu wa Israeli, anaweza katukana kwa kiwango hiki? Daudi akasikia ndani yake kwamba huyu mtu siwezi nikamwacha salama. Daudi akasikia ya kwamba huyu mtu lazima nipigane naye. Biblia inasema kwamba Daudi akaanza kuuliza, jamani, mtu atapigana na huyu atampa nini? Mfalme atampa nini? Ndugu zake wakataka kumkataza, we vipi, we vipi, unakuwa na kiburi wewe, ulikuja huku kuleta tu, ushatuona, rudi, rudi nyumbani huko ikachunge wale kondoo. Kwa hiyo walijua tu Daudi nafasi yake ni ya kuchunga kondoo, lakini kumbe Mungu alikuwa amemwandalia nafasi ya ushujaa. Mungu alikuwa anamuona Daudi tofauti na ndugu zake walivyokuwa anamuona, tofauti na baba yake alivyokuwa anamuona. Biblia inasema ya kwamba Daudi mpaka akafika kwa mfalme Sauli akasema, mimi nataka nipigane na huyu shujaa huyu wa Wafilisti. Mwisho pale akawa ameruhusiwa kwenda kupigana na Mfilisti huyo. Na Daudi alipompiga jiwe ikampiga hapa kichwani, Mfilisti akaanguka chini. Ndio Biblia inasema Daudi akampandia juu, akachukua Upanga wa huyo huyo Mfilisti akakata kichwa chake. Na wale Wafilisti walivyoona ya kwamba shujaa wao wamekufa, wakapiga mbio. Oh, Daudi siku hiyo aliitwa shujaa. Daudi siku hiyo aliitwa jemadari. Daudi siku hiyo mfalme alitakiwa mpe cheo cha juu sana kwenye jeshi la Israeli. Daudi siku hiyo Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanamuimbia watu, wanawake wanaimba ya kwamba Sauli ameua watu 1000, lakini Daudi ni shujaa, ameua watu makumi elfu, yani mara 10 zaidi ya mfalme. Akapata ushujaa, akapata ubingwa, akawa superstar siku hiyo. Sababu gani? Daudi alikuwa amemuua shujaa. Nikwambie ndugu yangu, kuna shujaa wa umaskini ambaye amesimama katika familia yako. Familia yako mmekuwa mnalia siku nyingi, matatizo siku nyingi, hakuna mtu wa kusaidia. Inawezekana kuna mtu mwenye pesa sehemu kwenye familia, kuna mtu ambaye mnamtegemea, mkajua kwamba fulani sababu ana kipato kizuri, tukiwa na shida tutaenda kwake, lakini hajawahi kuwasaidia kitu chochote, hajawahi kuwa msaada wa kitu chochote kwenye familia yenu. Mungu anataka wewe umuue ule shujaa, na ule shujaa ambaye anataka umuue, sio kwamba umuue huyo ndugu yako mwenye fedha, mwenye kipato kikubwa kwenye familia. Mungu anataka uue huyo shujaa ambaye ni maskini. Mungu anataka ufanye kazi kwa bidii, ili kazi ya mikono yako, sababu ameahidi ya kwamba atazibariki kazi za mikono yako. Mungu atazibariki hizo kazi zako, na umaskini utakaa mbali na wewe, pesa zitakuja mkononi mwako na umaskini utakimbia, na shida ya familia yako, shida ya watoto wako, shida ya ndugu zako itakuwa imetoweka. Sababu gani? Utakuwa umemuua huyo shujaa maskini katika jina la Yesu Kristo. Nikwambie, dunia nimesema ya kwamba inahangaika sababu ya korona, ugonjwa korona, ugonjwa korona. Mungu anataka mtu mmoja ambaye atajazwa na Roho wa Mungu, ambaye atasema dawa hii hapa, na hiyo dawa itakubalika dunia nzima, na huu ugonjwa, badala ya kutaja jina ule ugonjwa, jina la huyo mtu litatajwa. Sababu gani? Ameua ugonjwa, ameua ugonjwa ambao umetesa dunia, na badala ya watu kuona sasa ule ugonjwa, watamuona huyo mtu. Nikwambie ndugu yangu unayenitazama na unayenisikiliza, ya kwamba wewe ni shujaa, ya kwamba ndani yako mna ushujaa ambao Mungu anataka ya kwamba ushujaa fulani ambao umesimama katika dunia, ushujaa fulani ambao umesimama kwenye mtaa wako. Inawezekana tu ni barabara imeharibika, watu wanapita kwa shida, hakuna. Inawezekana ni mvua ikinyesha, watu wanapata shida, watu wanakufa kwa mafuriko, wanaharibikiwa na nyumba na vitu. Mungu anataka mtu ambaye atasimama, ambaye atasema solution ya haya mafuriko ya mvua tufanye moja mbili, au utasimama mwenyewe, utachukua jembe lako, utachukua vifaa vyako, ukatengeneza barabara mahali ambapo watu wanapita kwa kukwepa kwepa, lakini wewe ukasimama ukatengeneza hapo. Nikwambie, badala ya watu kuona njia mbaya, badala ya watu kuona hiyo hali, watajiuliza ni mtu gani ametengeneza mahali hapa. Tunapita leo tukiwa na amani, tunapita leo bila shida yoyote. Jina lako litatambulika, watu watakutafuta. Haleluya. Watu tunakuwa tunatafuta vyeo, unaenda kwenye uchaguzi, haujawahi kufanya kitu kwenye jamii, haujawahi kusaidia watu, yani hujawahi kufanya kitu chochote kwenye jamii. Ikifika muda wa uchaguzi na wewe unaenda kuamba na mimi nakuja kugombea, mnichague, mnichague mimi mbunge wenu, mnichague mimi ndo mwenyekiti wenu. Watu wakuchague kwa kitu gani ambacho umekifanya kwa ajili yao? Lakini yule mtu ambaye atachaguliwa na watu, watu wenyewe watakwambia tunakutaka uwe mkuu wetu, tunakutaka uwe mbunge wetu, tunakutaka uwe kiongozi wetu, tunakutaka wewe, sababu ndani yako wameshaona kwamba wewe unawatumikiaga, wewe unachukuaga matatizo ya watu. Kwa hiyo watu watataka wakuweke juu, sababu wanajua ukikaa juu, ukiwa na kipato kizuri, ukiwa na mshahara mzuri, ule mshahara wako utarudi tena kwao, utawatumikia wao. Wanajua kwamba kwa nafasi yako utarudi, yani utarudi tena kwao kwa faida yao. Ndio maana watu mnagombea sana, mtafanya kampeni sana, hamtapata. Sababu gani? Nyie wenyewe ni matatizo. Badala ya kuleta suluhisho kwa matatizo, nyie mnakujaga kuongezea matatizo. Mungu anasema na wewe siku ya leo kwamba chukua nafasi ya matatizo.
Na wewe badala ya watu kuona yale matatizo watakuona. Badala ya watu kulia kwa ajili ya kunungunika kwa ajili ya matatizo, wewe sababu utakuwa umechukua hiyo nafasi ya yale matatizo, watu watakuweka juu yao, watu wenyewe watakwambia uwe kiongozi wao. Biblia inasema hivi, wakati Daudi amefanya hivyo, ikamletea watu aina mbili ya watu. Ushujaa katika maisha ya mtu unaleta aina mbili ya watu. Ushujaa, Biblia ukisoma hapo katika kitabu, ngoja tusome kidogo. Haleluya, haleluya. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wake wa 18 mstari wa 5 hadi wa 16. Ngoja nisome mstari wa 6 na wa 5. Hata ikiwa walipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika mji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na shangwe na vinanda. Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza, wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akaghadhibika sana na maneno haya yakamchukiza. Nimesema ushujaa unaleta aina mbili ya watu katika maisha yako. Usifikiri kwamba utakapokuwa shujaa, utakapomuua shujaa, kwamba ndo utakuwa tu kwamba mambo yote yataenda shwari. Hapana. Haleluya. Ushujaa unaleta aina mbili ya watu katika maisha ya mtu. Biblia inasema wakati wanawake walikuwa wanamuimbia Daudi, wanamuimbia walikuwa watu walikuja kwanza kumlaki Sauli sababu yeye ndo mfalme ameshinda vita. Lakini wamepata habari kwamba Daudi ndo ameua huyo Mfilisti ambaye alikuwa anatukosesha amani. Kwa hiyo wanawake wakaanza kuimba, Daudi ameua makumi elfu, Sauli ameua elfu tu, lakini Daudi mara 10. Sasa ikamkasirisha Sauli. Sauli akamchukia Daudi. Ushujaa unaweza ukaleta chuki katika maisha yako. Ushujaa unaweza ukafanya watu wakuchukie. Jambo nzuri, wewe unafanya jambo nzuri kwa faida ya watu wengi, lakini ikaamsha chuki ndani ya mioyo ya watu. Nikwambie, Biblia inasema kwamba Sauli akamchukia Daudi. Lakini pia ushujaa unaleta aina ya pili ya watu, kina Jonathan. Jonathan ambaye alikuwa mtoto wa Sauli akaambatana na Daudi, akaona kitu ambacho kilikuwa ndani ya Daudi, akaona ufalme ndani ya Daudi. Inawezekana Jonathan baba yake alikuwa anamwandaa kuwa mfalme siku moja, lakini akaona kwamba mimi sijaitwa kwa ajili ya huu ufalme. Mungu akamfungua macho kuona ufalme ndani ya Daudi, na Jonathan akaambatana na Daudi, akawa sapota kwa Daudi, akawa anamletea Daudi siri za baba yake kwamba baba yangu amepanga kukuua, baba yangu atakutumia wajambazi, baba yangu atakutumia wauaji, atakutumia askari wake. Daudi akapata aina mbili ya watu, akapata adui na akapata marafiki. Sikia nikwambie, kila mtu ambaye atatokea katika maisha yako ni kwa ajili ya kuinuliwa kwako. Kila aina ya watu ya maadui ambao wanatokea katika maisha yako, ujue ya kwamba wanaonyesha kwa kiwango gani unaenda kuinuliwa. Ukiona mtu mwenye nguvu anakuwa adui yako, wewe mtoto, wewe maskini, mchunga kondoo, hauna kitu, wewe ni una kabiashara tu ka mkononi hivi, hauna hata capital yoyote, lakini huyo bilionea anakupiga vita, ujue ya kwamba Mungu anakupeleka kiwango ya kuwa bilionea katika jina la Yesu Kristo. Daudi mtoto mdogo sana, Daudi ambaye hajawahi kuenda jeshini, Daudi ambaye hana elimu, Daudi ambaye hajui, yani ye yupo yupo tu, lakini anaanza kuwindwa na mfalme. Nikwambie huyo ni shujaa, huyo anaitwa shujaa. Nikwambie shujaa, ukiona vita vikubwa vinainuka katika maisha yako, ujue kwa kiwango cha hicho vita, kwa hicho kiwango Mungu anaenda kukuinua. Ukipigana vita vidogo vidogo, ndio maana naambiaga watu, yani we mkubwa unapigana na huyu mdogo, yani wewe jiangalie kwamba wewe ni fulani alafu wewe unapambana. Acha huyu mdogo ndo apambane na wewe, lakini sio wewe mkubwa kupambana na wewe mdogo. Lakini wewe mdogo ambaye unaona mkubwa anakupiga vita, wewe mshukuru Mungu, sababu Mungu anataka kukupeleka kwa vile viwango vya ule ukuu. Ndio maana anasababisha ule mkubwa Akuchukie, sababu Mungu anataka kupeleke kwenye viwango vya juu sana. Mfalme anakupiga vita, mfalme anakuwinda, ujue ya kwamba ni ufalme unakutafuta, sio wenyekiti ya mitaa, sio waziri, sio ubunge, sio kama nafasi gani ya ubalozi. Ujue ya kwamba ni ufalme unakutafuta. Wakati unaona mfalme ndo anakupiga vita, ukiona bilionea ndo anakupiga vita, anatamani kiwanja chako. Yaani wewe una kanyumba, umejenga nyuma yake kweli, umejenga kabisa, wewe ni jirani yake, lakini yeye ana gorofa kubwa, wewe kaeneo kako kadogo tu, anakatamani kale kaeneo kako, anataka akunyang'anye, sababu yeye ana uwezo, ana influence, anataka akunyang'anye kwa nguvu. Nikwambie, Mungu ana mawazo ya Mungu katika ile kunyang'anywa. Kuna siri ya kwamba ipo siku wewe ndo utakuja kununua pale kwake, ipo siku ile nyumba yake kubwa utakuja kuimiliki, ipo siku utakuja kujenga kubwa zaidi ya ile ya kwake. Sababu ndo maana Mungu anasababisha ule mwenye pesa akupige vita. Haleluya! Kina Sauli ni aina ya kwanza ya watu ambao wanaambatana na maisha ya shujaa. Na aina ya pili ni kina Jonathan. Jonathan ambaye alikuwa mtoto wa Sauli, lakini akaambatana na Daudi, akaona kitu ndani ya Daudi. Nikwambie, Mungu anaenda kuleta watu karibu yako. Mungu anaenda kuleta vijana karibu yako. Mungu anaenda kuleta wamama karibu yako. Mungu anaenda kuleta watu karibu yako. Nikwambie, na wewe ambaye unanitazama, ukiona mtu fulani ana neema ya Mungu ndani yake, usiwe mtu chanzo cha kumpiga vita, usiwe mtu wa kuvutana vutana na mtu mwenye neema ya Mungu, lakini wewe fanyika msaada kwa huyo mtu, msapoti kwa kiwango ambacho unaweza. Jonathan alielewa hicho kitu, akaona ufalme ndani ya Daudi, alielewa kwamba huyu ni mpakwa mafuta, amepakwa mafuta ya ufalme na Mungu, na mimi ili siku moja niweze kupata hata nafasi ya uwaziri kwenye government yake, kwenye serikali yake, acha niambatane naye. Oh, ninamshukuru Mungu sana sababu kuna watu ambao Mungu anaenda kuwaleta karibu yako ambao watakusaidia kufikia kwenye ufalme wako. Mungu anaenda kuleta watu ambao watakusaidia kufika kwenye kiti chako cha enzi, na wale watu utakapofika kwenye kiti, kwenye ufalme wako, nikwambie usije ukawasahau. Biblia inasema Daudi, wakati familia ya Sauli yote imeshapotea, kina Jonathan wameshakufa, akauliza, hakuna hata mtu mmoja aliyesalia kwenye hii familia ya Sauli ili nimtendee mema? Oh my God, nikwambie, acha wewe ambaye umeona neema ndani ya mtu fulani, na ninambariki Mungu sana kwa ajili ya madirekta wangu ambao wako kila siku, yani hakuna chochote ambacho wanapata kwangu, lakini wameona neema ya Mungu katika kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu, katika huduma yangu, na wanajitolea kwa kurekodi haya mahubiri, kwa kuyatengeneza vizuri ili aweze kukufikia wewe hapo ndugu. Nikwambie, ni msichoke madirekta, sababu kuna ufalme ambao Mungu inawezekana ameachilia ndani yangu, na siku moja nikwambie hautajuta. Utafutwa jasho lako ambalo unafanya, unashika hiyo kamera, umefanya hiki na hiki na hiki. Mungu siku moja ataniweka kwenye kile kiti, na ndio nitasema fulani, wewe ndio tumeteseka na wewe kwenye hii huduma, kaa hapo na wewe, chukua gari hii, endesha, chukua hela hii, fanya mambo yako, somesha watoto katika jina la Yesu Kristo. Nikwambia kwamba yatatimia. Na wewe unayenitazama, fanya kitu kwa ajili ya yule mtu ambaye unaona kwamba neema ya Mungu iko juu yake. Nikwambie, ipo siku Mungu atamfikisha kwenye ufalme wake, na wewe ndio utakuwa waziri wake, wewe ndio utakuwa waziri mkuu. Nikwambie, kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa na ahadi za Mungu. Mungu alimwambia ya kwamba ipo siku utakuwa first lady. Yaani Mungu anamwambia huyo mtu, ule mwanamke, kwamba atakuwa first lady. Sasa haijalishi unaolewa na nani, lakini wewe utakuwa first lady. Inategemea sasa mwanaume ambaye ana maono siku moja ya kuwa mtu fulani, ya kuwa shujaa, ndo ataenda kujiconnect kwa huyo mwanamke. Huyo mwanamke ana ahadi ya kuwa first lady. Ina maana mume wake ipande vishuke, ipo siku atakuwa rais. Sio jambo la kawaida. Unaweza ukamwona huyo mwanamke wa kawaida, wa ovyo, hana urembo wowote, hana kitu chochote, lakini ana ahadi ya first lady. Sasa wewe ambaye utaona hiyo neema ndani yake, ukaenda kumfuata huyo mwanamke ukamuoa, Hey, hey, ndio umekuwa rahisi hivyo, sababu Mungu ameshaandika, ameshanena. Oh, siku ya leo nakuombea ndugu yangu, wewe ambaye Mungu anaenda kukufanya shujaa, kwamba usimwone mtu yoyote ambaye anakuja kwako ukamwona kwa mtazamo wa negative, awe ni adui, umuone kwamba ni kwa ajili ya kuinuliwa kwako. Sauli alikuwa adui ya Daudi, alijifanya adui ya Daudi, lakini kumbe alikuwa anampush Daudi kwenda kwenye ufalme wake. Jonathan aliona ufalme ndani ya Daudi na akamsaidia, akawa anamuibia siri ili Daudi asiuawe, ili Daudi afikie siku moja ufalme wake. Mungu akujalie neema hiyo na upokee ufalme wako. Wewe ni shujaa, wewe nikwambie, utaua mamia maelfu kama Daudi alivyoua mara 10 ya mfalme, nikwambie utafanya mara 10 ya huyo mtu ambaye anatesa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo nataka niombe tu maombi ya neema kwa ajili yako, ya kwamba neema ambayo Mungu amekusudia katika maisha yako, ahadi ambazo Mungu ameachilia katika maisha yako, Mungu akufungue macho kwamba usione vita kwamba ni vita vya kukuua, lakini ni njia yako ya kuinuliwa. Daudi aliinuliwa kwa njia ya vita, kwa kumuua Goliati ndio Daudi aliinuliwa. Ndugu zake walikuwa wanaogopa, hawakuona fursa, lakini Daudi aliona hapo fursa, akamuua shujaa na Daudi akaitwa shujaa. Mungu akusaidie sana katika jina la Yesu. Baba yangu, ninamwombea mtazamaji huyu ambaye anapitia vita vikali sana, lakini Mungu nataka umueleweshe siku ya leo ya kwamba hivi vita sio kwa ajili ya kumuua, lakini ni kwa ajili ya kumuinua na kumpeleka kwenye ufalme wake. Ninamwombea Bwana ukamfungue macho na ukampe nguvu ya kushinda hivi vita, ukampe nguvu ya kupigana na huyu adui na kumuua huyu Goliati, na Mungu akakae kwenye kiti chake cha ufalme kama ulivyomketisha Daudi. Bwana umketishe na huyu. Ninaombea hii biashara yake dhaifu ambayo Bwana hana mwelekeo wote, hana chochote ambacho anaweza kasema Bwana ameweza kurealize, lakini Mungu umesema pamoja na wewe tutayafanya mambo makubwa. Ninaomba Bwana uruhusu sasa neema juu ya maisha yake, ili Bwana makubwa ambayo uliahidi juu ya maisha yake yaweze kutimia. Ni katika jina la Yesu Kristo ninakuomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki shujaa wangu, Mungu akubariki mtazamaji, Mungu akufanikishe, akufanye kuwa zaidi ya hapo ulipo. Amen.